Mdogo wangu, nikuulize swali. Kesho ni kesho kutwa, kunaamka kunapegwa taarifa kwamba Kakio Shenzume mkewe na kijana wake weshauliwa.
Ah, brother.
Kuchaisikiaje wewe?
Pala kusema nakosa brother. Ah, Shenzume usiseme hivyo. Ah, usiseme hivyo.
Njo nakwambia hivyo, njo nakwambia hivyo.
Brother, ah, brother usiseme hivyo. Ah. Brother, si mambo ya kuongea kama una kuvuna kufa vipi? Hakuweza na kuweza vipi ule? Mbona kama hivyo brother? Eh? Yule hakuwezi kwa lolote, hakuwezi kwa lolote, kwa lolote hakuwezi. Wallahi brother, nisikilize mimi, hakuwezi yule. Unamwogopa vipi? Usiseme hivyo bro. Ah. Yaani ukisema hivyo mimi napata shimanza sasa, unajua bro. Ile moyo wangu na feel sasa unapozungumza hivyo vitu hivyo. Si vitu vya kuniambia bro. Ah.
Yule bwana kanaweza kufanya chochote kile. Bahamadi ninayo yasema nayajua mie, maana kashini hakikishia yule bwana kanaweza kwako weye, kanaweza kwangu mie. Hela mie sina wasiwasi, maana pa kujificha ninapajua. Hofu yangu kwako weye tu, uchajificha wapi vano? Na wanajua kwamba vano kwa Bahamadi njo kula kitu, wachangia vano, wachachafura chakula, wachachafua kula kitu. Maana kula mtu kanajua Bahamadi njo kanakaa vano, kuchafanya nini weye? Nisikilize tena, nachaka unambie kitu kimoja, Farahia kawa wapi?